Waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Hoja yangu hapa sio kuuawa kama waliouawa. Hoja yangu hapa ni waliotangulia kuuawa wakiwa wanadai kisasi kwa Mungu, kwamba Mungu, wale waliotuua walituua bila kosa, walitutesa bila kosa, lini utawalipa ili ionekane kwamba walituua bila kosa, walitufanyia mabaya ambayo hatukuyastahili. Mungu hakuambia mmeomba vibaya. Mungu aliwaambia tulieni kwanza, kwa sababu bado kikombe hakijajaa. Walipowaua ninyi hawakuridhika, bado wanapambana kwa gharama yoyote waue na wengine, watu wema na wenye haki kama nyie. Sasa ujumbe huu niliokuwekea hapa ni ujumbe ambao inawezekana kabisa ni ujumbe wa kimipango, kwa sababu ulokole una vya kuamini vya kijinga kijinga sana ambavyo ni rahisi sana kuchezewa na kundi hilo hilo lililo na malengo mabaya dhidi yako. Hilo hilo linaweza likajitokeza likakupa matumaini fulani ili ujione Mungu wako na maombi yako yana nguvu, alafu utoke kwenye jamii useme Mungu amenibariki, Mungu amenitetea, Mungu amefanya. Alafu wenyewe wao wanakaa mali wanacheka, wanasema isee, ila Mungu ni upumbavu. Lakini ujumbe huu mimi nimeujibu kwa muhusika kwamba ujumbe huu utatumika hivi hivi. Kwa nini unaweza ukaona ujumbe wa aina hii alafu mimi nautilia mashaka kwamba unakuwa na michezo fulani. Vingine nitakuja kukwambia baadaye, lakini ujumbe wa watu wa aina hii.